Media, we maximize your potential.
Yes, alright, mambo vipi? Ninatumai kwamba uko poa kabisa. Mimi naitwaga IH, yule boy mweusi, mtu na nusu, the intelligence host. Niko na dada yangu hapa ambaye yeye ana tukio lake kubwa sana. Yaani ukisikia tu tukio kubwa, basi elewa kwamba ni tukio kubwa. Na mimi nimeona sio mbaya kama nikija tuweze kuweza kuongea naye mawili matatu. Mambo vipi?
Poa, ndio.
Uko fresh eh? Mishes nasemaje?
Salama kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Mimi mbona hujanisalimia Bwana Yesu asifiwe?
Umeanza kuuliza wewe ndo maana.
Yesu ndo salamu ya Kikristo kabisa hiyo.
Eh.
Sawa, tunatamani kujua umekuwa ni unaandaa nini na unaandaa kitu gani na hizi process zimeanza lini za kuandaa hichi unachokiandaa?
Yaani ni muda sasa hivi tunaandaa albamu yetu na itakuwa Jumamosi ya tariki 13 hapa wiki hii hivi. Ndio ni uzinduzi. Ya.
Uzinduzi wa EP, si ndio?
Ndio.
Process zake zimeanza lini za EP?
Tumeanza muda mrefu kweli. Eh.
Nadhani itakuwa inaenda sasa tayari imekamilika, iko studio. Unajisikia vipi kuandaa EP? Na nadhani ilikuwa ni ndoto yako ya muda mrefu. Tunatamani kujua unajisikia vipi kuiandaa na sasa hivi unakwenda kuikamilisha kabisa.
Yaani niseme hapa, niseme kwanza Mungu ni mwema kwa kufika hapa nilipofika. Yaani kweli sikutarajia. Ya, na yani niseme tu asante kweli kwa Mungu kweli kwa hiki kitu ambacho amenifikisha leo. Ya, nimeanza toka muda mrefu, ilikuwa na vipingamizi lakini Mungu ameniwezesha hadi kufika muda na saa kama na hii.
Sawa, na umekuwa na muda gani tangu unafikiria kwamba natamani kufanya EP lakini kutokana na uwezo nashindwa? Yaani una muda gani ukiwa unafikiria haya maswala?
Ya sijana muda, nilifikiria tu kwenye mwanzo wa mwaka nikafikiria mwaka huu natakiwa nifanye kitu.
Nyie nitawapiga, tokeni toka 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 toka.
Ya. Mwaka huu nilifikiria tu natakiwa nifanye kitu.
Sawa, unadhani EP itasaidia kukufikisha kwenye soko ambalo unalitarajia?
Ya, yote ni ya Mungu, hayo na yaachia Mungu. Ndio.
Sawa, tunatamani kujua kwa wale ambao wanakutazama process ziko vipi za kuja kwenye shughuli yako?
Yaani zipo vizuri kabisa, hiyo Samedi ni uhakika. Ndio.
Basi poa bwana, mimi naona utakuwa una haraka za kwenda kule ndani kwa sababu hata uongei tena, utoe ushirikiano. Lakini bwana, nikukumbushe kwamba dada yetu ana tukio kubwa sana, tukio ambalo ni la kipekee sana, ni historia kwake, lakini pia nyimbo zake zitaendelea kutubariki sisi. Neno la mwisho kwa watu ambao wanakutazama, lakini natamani uwaambie umewalika watu wangapi kwenye shughuli yako, wale maarufu waimbaji wenzako ni kina nani ambao watakuja kusupport?
Ya, kutakuwepo Ivete Kembo, kutakuwepo nani ya Chumbo F, Israeli Kianga. Ndio, yani kuna waimbaji wengi tu ambao nimeshirikiana nao na wote watakuwepo, na niseme tu wazidi kunisapoti, wasiwezi kuniachia. Hiyo Jumamosi ndo tukio. Ya, nilikuwa naomba ushirikiano, peke yangu siwezi.
Okay.
Ndio.
Nadhani bado hawajakuita kule. Tuambie changamoto za studio. Umeandaa nyimbo ngapi? Albamu ina nyimbo ngapi? EP ina nyimbo ngapi?
Ina nyimbo 8.
Nyimbo 8.
Ndio.
Changamoto zake zilikuwa vipi?
Yani ni marefu kweli kiadi.
Na mpaka sasa hivi nasikia sauti yako kama inakera.
Ya, ndio maana nasema Mungu ni mwema. Maana kazi ilikuwa ni kubwa sana. Nimehangaika, nimesota.
Kwenye EP yako umewashirikisha waimbaji wangapi?
Watatu au niliowataja.
Israel Kianga, Fisto Chumbo. Kwa nini umewafikiria hao na sio wengine?
Ya, unajua ni watu ambao wana, yani niseme kama ni kioo, tunawatazama wao.
Ndio.
Kwa nikaona ni vyema niwashirikishe wakubwa.
Okay.
Ndio.
Na inaonekana swala hilo unalifanya kwa shauku kubwa sana kwa sababu pia mwaka jana tuliona ulikuwa unafanya na sasa hivi iko tofauti. Ni kwamba management inaonekana sasa ipo, si ndio?
Tulikuwa hatujafikiria tu kufanya hivi, lakini management yangu ipo na inafanya vizuri sana.
Okay.
Yeah, ni mtu ambaye ananisapoti kweli, yani kwa roho yote. Ndio.
Ni kaamua kujitoa.
Yani amejitoa na vyote. Yeah.
Sawa. Tunaukaribisha sana. Itakuwa ni Jumamosi eh?
Ndio.
Mchana au usiku?
Mchana.
Kama kawaida yetu. Sawa, tukutane hapo, mimi nitakuwepo, Michael Bella tutakuwepo. Lakini pia waimbaji kama ulivyosikia Fisto Chumbo, Israeli Kianga na Ivete Kembo, wote watakuwepo pale. Nikukumbushe tu usiache kusubscribe kupitia Michael Bella Media. Niko na G Director kwenye kamera. Mimi naitwaga HI, yule boy mweusi mtu na nusu, lakini sasa ukiamua wewe unaweza kuniita Intelligent Host. Bwana, tukutane tena baadaye sana. Bye.
We maximize your potential.